Kabisa kumzaa leo hii anamfanyia ukatili kama huu. Bora niende hata mbali tu nikajiua, hata kujiua. Mtoto wangu nampenda sana, lakini hapana, kuna watetezi wangu wanaweza kanisaidia, nitaenda.
Dada, vipi jirani? Eh?
Salama shemu.
Ase, mbona vipi? Mbona naona nimekaa kutegea kuna nasikia unanung'unika, unalia. Shida nini shemeji?
Shemu, mimi nimechoka na haya maisha.
Eh. Shemeji umechoka nini bwana? Mbona sikuelewi?
Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya ndoa lakini wana raha, mimi nina shida.
Shemeji bwana, mimi sikuelewi bwana unavyosema. Yaani shida hizo, yaani shida hiyo zipo katika upande upi shemeji? Tatizo ni mumeo umemfumania, anakupiga kila siku, au shida ni nini? Akuachia matumizi?
Shemu, ni bora hiyo hela ya matumizi, lakini kweli mume wangu amethubutu kumwingilia mtoto wake aliyemzaa mwenyewe.
Nini?
Kwa nini afanye hivyo? Angalia wanawake wako wengi wazuri na wazaliwa kila siku wanawake wazuri. Leo hii mtoto wangu ameamua kumfanyia hivi.
Shemeji. Shemeji subiri kwanza. Shemeji, wewe na yule brother mna matatizo, umeamua kumwacha kwa kutumia design hiyo kumsingizia amemnani mtoto wake. Yaani mtoto wa kumzaa mwenyewe amwingilie kweli?
Shem, naomba unisikilize.
Eh.
Ni mtoto wangu mimi niliyezaa naye, ambaye babake ndiye huyo aliyemfanyia ukatili, eh?
Eh.
Amekuja mwenyekiti hapa, hamna anachozungumza cha maana, sijui amempa hongo, mimi sijui.
Ah.
Leo hii ananiambia nisiende polisi, nisiende popote kwenda kushtaki. Niambie mimi ninafanyaje, eh?
Ah. Shemeji.
Hata hospitali amekataa tukampime mtoto.
Ah. Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Hilo sio swala la kukata tamaa. Alafu kumbuka wewe ni mwanamke shupavu. Mimi nakuaminiaga sana shemeji yangu. Wewe ni mwanamke komando. Iko hivi shemeji. Serikali kupitia Wizara ya Jinsia na Kutetea Watoto imeweka mikakati hiyo kuanzia vijijini, hususan katika vitongoji, vijiji na mitaa. Hizo ofisi za kumtetea mwanamke na kutetea watoto, kwa kifupi kutetea watu ambao wamenyanyasika kijinsia. Hizo ofisi zipo na serikali inatoa hela nyingi sana kugharimu. Tunaanzia kwa mwenyekiti, sawa shemeji? Tunaenda kwa nani, kwa hawa watendaji shemeji. Tukitoka hapo kuna dawati lao lipo, dawati la polisi la jinsia la kuwatetea watu, sawa shemeji? Alafu vile vile tukitoka hapo shemeji, tunaenda ngazi za juu. Hilo swala mbona linawezekana shemeji, kudai wewe haki yako. Nikwambie kitu kimoja, unapokata wewe tamaa unamnyima mtoto wako haki. Wewe simama, kwa sababu alotenda hilo jambo ni mumeo, lazima atatoa pesa nyingi sana kumwonga yule mwenyekiti wetu wa kijiji. Na mjua mwenyekiti wetu wa kijiji si alivyo, anapenda sana milungula. Cha msingi shemeji, nakusii kaza, tukaze mimi na wewe. Mimi rafiki mkubwa sana wa mumeo, lakini kwa hili swala mimi nitakuwa adui mmoja wapo wa mumeo. Nakusii shemeji, na kuomba ujikaze, funga kanga, twenzetu, twende twende shemeji, twende shemeji, usiogope, twende kwenye dawati tukaanzie kata, hapo ndo shughuli inapoanzia.
Shem, lakini unanipeleka wapi sasa?
Twende.
Nitasaidika kule?